Utakapokamilika. Shadrack Miti, KTN News.
Mahakama ya Makindu iliyoko kaunti ya Makueni imeanza mchakato wa mwezi mmoja wa kushughulikia kesi za watoto kwa njia ya kusikiliza na kufanya uamuzi kwa mujibu wa kalenda ya idara ya mahakama humu nchini. Akizungumza na wanahabari baada ya kuhamasisha umma kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu ya kujumlisha haki katika huduma za watoto, Hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Makindu Benson Nyaga Ireri amesema wanapania kuondoa mrundiko wa kesi zaidi ya 180 za watoto, huku akiwataka wahusika kutilia maanani ratiba hii.
Vilevile kotini ya Makindu imetenga nafasi hiyo. Kwa hivyo iwapo uko na mtoto aliyedhulumiwa na kesi iko kotini, iwapo kuna baba aliyetelekeza mtoto ukapenda kumfikisha kotini, hii nafasi.
Hatua hii pia imeungwa mkono na washikadau wengi wakitaka wananchi katika maeneo ya Makueni kukoma kujadili kesi za watoto na zile za dhulma za kijinsia nyumbani, badala yake kuchukua mkondo wa sheria.
Msitegemee kangaroo court. Mtoto wako akidhulumiwa, tafadhali enda kotini, kwa sababu there are systems like those that make sure that ule mwenye alidhulumu mtoto wako anapitia katika zile sheria zina sheria zenye zimewekwa na jamii yetu, sheria zimewekwa na judiciary, na ku make sure kwamba pia justice system inafanya kazi yake.
Kutake time kwa cases zao inawafanya wanakuwa demoralized, but we are here to ensure and to encourage them that they can keep on pushing, that it's their right, and so they have the right to call the people who are supposed to serve them and ensure that they serve them in the right way.
Ni wakati mzuri ambapo pia tunahamasisha community ama wananchi waweze kujua haki za watoto. Wale ambao pia wako na watoto wamedhulumiwa waweze kuelewa ya kwamba kesi zinaendelea, ndiposa waweze kufika mahakamani.
Mtu mmoja ametaka mahakama kuingilia kati kwenye kesi ambapo mahakama iliagiza kampuni moja kumlipa fidia ila